Now, Mwea business community has vowed to keep watch and protect their businesses from goons and looters during demonstrations. The business community met in Waiguru Stadium to plan and strategize on ways to deal with the goons few days after they attacked Nice Digital City, where goods and equipment worth 50 million Kenyan shillings were looted. They said that they will not sit by and watch as criminals pretending to be demonstrators loot and destroy their businesses.
Kwa jumla Mwea ilienda hasara ya zaidi ya milioni 200 kulingana na zile duka walifuja kule Nice City na zile maduka zote walifuja za wale vijana wanaouza simu na M-Pesa na zile duka zingine, na walikuwa na nia ya kuvuja maduka mengi isipokuwa ni vile Mungu alitujalia, lakini wakati huu tumesema ni sisi na wao. Na kwa hivyo hata kama tunategemea askari, ni lazima tujue ya kwamba si askari wanafaidika katika hizi biashara, ni sisi wenyewe.
In Kirinyaga, sorry, much of the destruction, I think, were interested in Mwea. We've got other towns like Kagio, Kagumo, and also parts of Sagana and Kibigoti. And therefore, we are really praying that even our Kirinyaga people, let's take responsibility. Let's not take law into our own hands, but let's ensure that there is peace in our nation and also peace in our country.
Na pia ningeomba serikali kuu na serikali ya mashinani ya gavana Waiguru, wale ambao wameharibiwa mali yao kwa wakati huu wapewe ridhaa, wasilipe kwa miaka 3, miaka 2. Kuna watu wengi sana ambao wameathiriwa, na ningetaka wafanye wapitie kwa haya maduka waone ni wakina nani ambao wanaweza saidia.